Tumetafakari sana, tumetafakari kuangalia mustakabali wa nchi yetu, mambo yanavyokwenda. Tumeona mambo mengi yanayotokea ya watu kukosa utu, watu kukosa uzalendo, watu kukosa umoja. Ni kwa sababu watu wanakuwa hawana hofu ya Mungu. Ni kwa sababu sasa hivi kila mtu anaishi anavyotaka. Kwa hiyo inakuwa jambo kubwa sana na jambo gumu sana kuwarudisha watu kwenye umoja wa pamoja kama watu hawajalelewa katika misingi ya kidini. Kwa hiyo sisi tumetafakari tumeona kwamba ni vizuri tukawekeza kwa watu wawe na hofu ya Mungu, watu wamrudie Mungu. Kwa hiyo watu wakimjua Mungu watakuwa na upendo, watu wakimjua Mungu watakuwa na umoja, wakimjua Mungu watu hawatawekeana chuki na visasi vya hapa na pale. Kwa hiyo sisi tulichoona ni kwamba tujenge kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, tuwape kitabu cha Mungu, tuwape Qurani waisome. Wakisoma Qurani watamjua Mungu. Kwa hiyo wale vijana ambao wanakuwa, tumesema tuwape kitabu cha masafu ambao wameshasoma, na hao wadogo tutawapa kitabu cha awali cha Qurani cha mwanzo waweze kusoma. Naamini kizazi hiki hakitaweza kuja kuwa kama kizazi cha kwetu. Kizazi cha kwetu yani almost kama kimeshaharibika, kwa sababu watu, yani mtu sasa hivi anajiangalia yeye, haangalii wengine. Kwa hiyo tumesema kwa sababu tuna mahusiano mazuri na kituo cha Mwandaliwa, tukasema tuje kwa vijana wetu wadogo zetu, tule nao chakula cha mchana kama sehemu ya kupokea mwaka mpya wa kidunia ambao tunasema 2018. Lakini pia tukishakula nao tunawatia moyo, hawa ni yatima pia, wanajua kabisa kwamba kuna watu wanafikiria kuhusu wao. Kwa hiyo hii itajenga hata kwa watu wengine ambao wamejaliwa. Sisi kwa sababu tumejaliwa kidogo, kipato chetu sisi ni kidogo, lakini kuna watu wana vipato vikubwa. Kwa hiyo tunataka kuwatia moyo na kuambia wengine kwamba wakati wanatumia vile vipato vyao, basi wakumbuke kuna watu ambao wana mahitaji kama hao watoto, wapo wanawategemea wao, wasiwaache, lakini wawekeze sana kwenye dini. Kwa hiyo tumesema kwamba na mkeka huu tumewapa kwa ajili ya kuswalia na kusomea Qurani, angalau maka tumeangalia sehemu ambao wanafanyia ibada kwenye sakafu, lakini kuna watu wangeweza kununua hata mkeka mmoja. Kwa hiyo tukasema sisi angalau tujaribu kuleta mikeka na vitabu vya Mungu, wamjue Mungu na wafanye ibada, tujenge Tanzania ambayo tunaitaka.
Sisi kama Mpoto Foundation tuliona pia ni busara kumshauri Mpoto na kushauri management mzima kuona tunatoa chochote tulichojaliwa kutokana na kile tunachopata ni miongoni mwa yale Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia. Kwa hiyo tukasema hapana, tuchukue na nafasi yetu kidogo, basi tuwapelekee wale wenye mahitaji zaidi yetu sisi pia. Ndio maana tukasukumwa kuja kufanya hili ambalo tunalifanya leo, na tunalifanya hili sio kwa utajiri, hapana, ni katika tu kusaidiana, na kwa sababu sisi wote ni ndugu. Hakuna mtu anapenda kwa yeye anasaidia sana katika kujenga maarifa. Darasani tutapata elimu, lakini maarifa ya kweli yanapata katika vitabu vya Mungu, na hofu ya kweli inatokana na vitabu vya Mungu. Baada ya kusema hayo, sisi tunashukuru sana.
Tukushukuru sana.
Kwa jina naitwa Halima Ramadhani Mpeta, ni mkurugenzi wa kituo cha Mwandaliwa na Mwanzilishi. Mimi namshukuru sana Mpoto na washukuru na waliokuja wote hapa, kwa sababu Mpoto hakuja leo, ni mara ya kwanza. Mpoto tuko naye.
Kiaina nyingine kabisa. Kwamba anaona watu jinsi wanavyopotoka mitaani, watoto wanavyoathirika mitaani, watoto hawana dini, hawana msimamo. Lakini mimi nashukuru alhamdulillah, Bwana Mpoto, Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri katika upendo wake katika jamii hii, kwa watoto, kwa wakubwa. Kwa kweli ni mtu anajituma kweli. Watu hapo wana pesa zao kama anavyosema, lakini hilo kwao wanaliona sio muhimu. Lakini yeye huyu Bwana Mpoto amesema kwamba mimi hata nikishika kidogo nitakula na watu ambao Mungu ameniwezesha. Kwa hiyo mimi nashukuru, sina mengi ya kuyaongea, ila nimefarijika sana kwa ujio wake wa leo.
Asante sana.